Bila shaka karibu tena, unazidi kutazama taarifa hizi za Mbiu ya KTN, ambapo ndoto za wanafunzi mayatima za kujiunga na shule za upili ambazo zilikuwa zinafifia zimefufuliwa baada ya kupata udhamini kamili kutoka kwa mradi wa kuinua wenye vipawa. Wanafunzi hao takriban 20 kutoka eneo bunge la Kisumu Magharibi sasa watajiunga na shule mbalimbali za upili ili kutimiza ndoto zao maishani. Mbunge wa eneo hilo Rosa Buyu akisema zaidi ya milioni 2.4 kwa sasa zimetumika kwa mradi huo, huku akitoa changamoto kwa washikadau wa elimu kuwapa nafasi wanafunzi wasiojiweza katika jamii ili nao waweze kufikia malengo yao.
We have 10 vulnerable, stroke total, stroke partial orphan with us here today. 5 boys and 5 girls, 2 from each of our wards. But here today, we have another 5. Another 5 who had really, really excelled under very difficult circumstance, but did not qualify to be total orphan or partial orphan. We have 5 who excelled but probably were called to schools that were far away. We had already committed with the principal of Maseno Boys that now that Maseno High School is within this constituency, we need to have at least some of our members from this constituency who had excelled to be part of the success story of Maseno High School. When other issues are taken care of, the students from very vulnerable communities or very vulnerable homes can actually make it.
Wanakandarasi wanaoendeleza ujenzi wa barabara katika kaunti ya Kwale wametakiwa kuharakisha